Kaunti ya Turkana mjini Lodwar ameonyesha weledi wake kwa kufanya kazi inayoaminika kuwa ya wanaume. Mwanamke huyo amejitosa katika utengenezaji magari almaarufu umakanika. Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Lucy Wangoi, mama ya watoto wanne, anaonyesha weledi katika kazi ya kuunda na kupaka magari rangi na kuwa mwanamke wa pekee katika kaunti ya Turkana ambaye ni mekanika.
Lakini nafanyaga kazi ya kutengeneza body. Gari kikuwa iko na scratch, imegwarana, imepigwa rangi, hiyo ndio kazi yangu ya kumalizia juu.
Kutokana na ujuzi wake wa kutumia mashine hii ya kunyoosha mabati ya magari yaliyohusika kwenye ajali, wateja wengi wamempenda, huku idadi kubwa ya magari anayoletewa yakiwa magari ya serikali.
Nang'arisha, niko na chemical ya kutoa hiyo uchafu kwa viti na roof na milango. Juu hata kuko na mahali unaweza uoshe na maji hata sabuni na itoki. Lakini niko na hiyo chemical ya kutoa hiyo uchafu, alafu baadaye niko na mafuta ingine natumianga ya kupaka hiyo gari ndani.
Ustadi wake umepelekea wakazi wa Lodwar kustajabikia kazi hii. Kila wanapompata akiwa kazini, lazima wasimame kumtupia jicho. Chambilecho wahenga, mchagua jembe si mkulima.
Na nimeshangaa, nimefanya kazi nje, hata nilikuwa Southern Sudan, lakini sijaona mwanamke mwenye anafanya kazi kama huyu.
Mbali na kupaka rangi, Wangoi ana ujuzi wa kurekebisha mataa yaliyopasuka na hata kuunda mengine ya magari yaliyoharibika na kuyafanya yawake.
Ile tu kitu ningependelea kusema, wanadada wasijione kama ukifanya kazi kwa bidii utachafuka.
Lucy Wangoi ni mwanamke wa kupigiwa upatu katika kaunti ya Turkana, kwani ameweza kupambana na dhana potovu kwamba kuna kazi ya wanaume na wanawake, na ameweza kuingilia kazi hii ambayo anaweza kupata kibaba cha kila siku.